Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Engineer Hersi Said anasema hakuna muda wa kulaumiana, hakuna muda wa lawama, hakuna muda wa kumtafuta mchawi ni nani. Huwezi amini kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamtambulisha zaidi Engineer Hersi Said kwenye ubora wake au kuifanya Yanga iwe bora ni makubaliano na maelewano na kuiunganisha timu. Tazama, Young Africans wametoka kupoteza dhidi ya National Al Ahly, lakini kinachotengenezwa ni storytelling. This is verbal interaction, yani wanakaa na kuzungumza na kujadili mikakati namna gani ya kuweza kumpindua National Al Ahly. Kwa nini? Kwa sababu ni moja kati ya vilabu vikubwa na kongwe zaidi barani Afrika. Sasa ikumbuke wameshapoteza, wanawaza kuzichukua hizi tatu katika ardhi ya nyumbani. Moja kati ya malengo makubwa ya Young Africans ni kuweza kwenda robo fainali, nusu fainali hadi fainali. Sasa inapotokea issue yoyote inataka kukwamisha mpango wao, Engineer Hersi Said huwa anasimama as a father, yani huyu ndio baba wa mpira Engineer Hersi Said. Namna ambavyo anafanya ukubwa zaidi. Sasa wanakaa kwenye kikao, wanazungumza, wanajadili. Tushuhudie klabu nyingi sana. CR Belouizdad aliwahi kumfunga Young Africans goli 2 kule kwao Algeria. Yanga akaja akamaliza huku akamalizana naye kwa goli 4. US Monastir aliwahi kushinda goli 2 kule nyumbani, Yanga akaja akamalizana naye goli 3 Benjamin Mkapa. Lakini pia kuna klabu nyingi sana. Rivers United alikufa nyumbani na ugenini, yani home and away. Kwa hiyo kiufupi Young Africans wanajua kuzicheza hesabu zao. Kumbuka kuna mechi ambayo walitakiwa kufuzu, wameshafungwa goli 2 nyumbani na Al Hilal Omdurman, wakamchukua kwake goli 1, goli kifungwa na Stephane Aziz Ki. Sasa hii ni spirit au nguvu ambayo inatengenezwa na viongozi wenyewe wa Young Africans, viongozi wenyewe wa Young Africans, namna gani ya kupambana, sio kulaumiana kwamba fulani na fulani, fulani kavaa shanga, fulani hajavaa. This is not their culture. Huu sio utamaduni wao. Wao wanachokifanya ni kufocus na maendeleo ya kazi yao, kufocus na mitikasi yao, kufocus na mapambano yao, wakiamini kwamba wana jambo la muhimu la kufanya katika soka hili la Afrika. Ndio maana Engineer Hersi Said amekuwa kama muhimili mkubwa sana katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.